Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya. Leo ni Jumanne tarehe 29 Machi 2022. Karibu katika Rhapsody of Realities, tafakari ya neno la Mungu. Ujumbe wetu leo unasema ilikuwa ni kwa ajili yako. Neno letu la msingi linasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Ni kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18. Maelezo mzaliwa wa kwanza katika wafu haimaanishi wa kwanza kufufuka kutoka kwa wafu. Kabla ya kifo cha thamani cha Yesu, kulikuwa na watu ambao walikuwa wamefufuka kutoka kwa wafu. Lakini kile ambacho Mtume Paulo anazungumza kwa Roho Mtakatifu hapa ni tofauti. Wakati Yesu alipokufa, alikufa katika roho. Kwa hiyo alikuwa wa kwanza kurejea tena kutoka katika kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho ni kutengwa na Mungu. Kama vile Yesu alivyosulubiwa msalabani, aliteseka kwa uchungu kwa kutengwa na Baba. Biblia inasema alilia kwa sauti kuu, Eloi, Eloi lama sabaktani, ikimaanisha kwa tafsiri kuwa Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Rejea kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 34. Hii ilikuwa ni matokeo ya yeye kufanyika dhambi kwa ajili yetu. Kutenganishwa kwake na Baba kulikuwa ni kwa ajili yetu. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Rejea Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Ingekuwa kinyume cha sheria kwa Yesu kusalia kuzimu, kwa kuwa hakuwa mwenye dhambi, lakini alikwenda kuzimu kuchukua nafasi zetu kwa ajili yetu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15 inazungumza vizuri jinsi Yesu alivyopambana na shetani katika mapambano ya kutisha kule kuzimu na kisha kumshinda yeye na majeshi yake ya giza, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Hakuna kamwe aliyewahi kushinda kutoka katika kifo cha kiroho au kutoka kwenye kifungo cha shetani isipokuwa Yesu alishinda. Alilipia adhabu yote kwa ukamilifu kwa niaba ya kila mtu. Ni hivyo kwa sababu mtu mwenye haki alitolewa kwa ajili ya wenye dhambi, ikawa ni halali kisheria na ikawezekana kwa wenye dhambi kupewa haki yake. Alichukua nafasi yetu ya dhambi ili kwamba tuweze kupata haki yake. Sasa sisi tuna haki kama vile Yesu alivyo. Alikufanya wewe kuwa sura ya haki yake kwa sababu alikufa kiroho kwa ajili yako, na wakati alipofufuka kutoka kwa wafu ulikuwa ndani yake. Sasa unamiliki na kutawala pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa uzima. Atukuzwe Mungu Baba. Maungamo. Mbarikiwa Baba, na kushukuru kwa dhabihu ya Yesu uliyoitoa kwa niaba yangu, ambayo kwayo nimefanywa kuwa mwenye haki. Ninatembea ndani ya haki na kuidhihirisha haki yako, nikimiliki na kutawala pamoja na Kristo kutoka katika ulimwengu wa kimbingu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Neno linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Na pia neno linatoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30 linasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Na pia tunasoma katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, neno linasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Haleluya. Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.